Naitwa Elizabeth Malali na ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Mkinga. Sisi kama idara ya maendeleo ya jamii leo tumeshirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapaza sauti zetu kwenye swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake, watoto pamoja na wanaume, kwa sababu tunajua kabisa hili ni janga. Sasa hivi kumekuwa na hali ambayo si nzuri katika taifa letu linalotokana na masuala ambayo yanaendelea miongoni mwa jamii. Kwa hiyo ili kutokomeza swala hili, sisi kama halmashauri na kama idara ya maendeleo ya jamii, kazi yetu ni kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi, lakini vile vile wanapata elimu kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia kwa maana ya kutokomeza. Lakini vile vile tunafahamu kwamba ili mwananchi aweze kupata hii elimu anatakiwa kusogelewa karibu au kufatwa pale alipo. Ndio maana leo tumeadhimisha maadhimisho haya katika kata hii, lakini vile vile hili ni zoezi endelevu. Sasa hivi tuna zoezi zima la kampeni ya kutoa ushauri au usaidizi wa kisheria kwa wananchi. Kwa hiyo dawati hilo liko ndani ya idara ya maendeleo ya jamii. Tutafanya utoaji wa elimu wa usaidizi wa kisheria kwa wananchi ili basi wale ambao wanadhulumiwa au manusura wa ukatili wa kijinsia waweze kupata haki zao. Nitoe wito kwa jamii kuhakikisha kwamba wanawafichua wote ambao wanashiriki kwenye haya matendo maovu ya ukatili wa kijinsia ambayo yanadhulumu haki za msingi za wananchi au watoto na wanawake, lakini vile vile yanakwamisha shughuli nzima za maendeleo ndani ya halmashauri yetu. Wananchi wako tayari kufichua, wanatakiwa tu kupewa nafasi. Kwa sisi kama halmashauri tutahakikisha kwamba tunawapa ushirikiano wa karibu ili waweze kuwafichua wale wote wanaoshiriki katika vitendo hivi viovu vya ukatili wa kijinsia. Lakini kwa kuenda mbali zaidi, nitoe wito kwa wanaume ambao wanafanyiwa matendo ya ukatili lakini wanaficha. Kwa hiyo ni jukumu lao kuweza kutoa hizo taarifa, na kama ambavyo nimetangulia kusema awali, tutakuwepo hapa kama dawati la usaidizi wa kisheria chini ya kampeni ya Mama Samia ya Legal Aid kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na wanatoa taarifa ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa kwa wale ambao wanahusika na masuala haya.